Sasa waandamanaji nchini Kenya wamevamia moja kwa moja mpaka eneo la bunge la Kenya wakati wa maandamano yanayoendelea nchini humo kupinga mageuzi ya kodi. Waandamanaji walifanikiwa kuingia ndani ya viwanja vya bunge huku moto ukizidi kuenea katika sehemu za majengo bungeni jijini Nairobi. So waandamanaji waliharibu eneo la Senate na kusababisha wabunge kutafuta usalama katika eneo la chini la jengo hilo. Hali bado ni mbaya nchini Kenya na inazidi kuwa mbaya kadri muda ambavyo unazidi kwenda, lakini kwa sasa kuna baadhi ya wasanii ambao wameonekana kwenye maandamano hayo wakiungana na waandamanaji ama raia wa Kenya, akiwepo Otile Brown. Wakenya wanaendelea kuandamana kupinga mswada mpya wa fedha unaotoa mapendekezo ya ushuru ambayo hayakupendwa na watu wengi, ambayo imeibua pia hasira kote nchini. Sasa mswada huo tata ambao una vifungu vinavyoonekana kuwatwisha mzigo mzito, mzigo mkubwa raia wa kawaida na wafanyabiashara, umezua kilio kikubwa kutoka kwa wananchi ambao tayari wameelemewa na gharama ya juu ya maisha. Sasa yameibuka maandamano yanayoongozwa na vijana ambayo ingawa kwa kiasi kikubwa yamekuwa ya amani. Sasa maandamano haya yamesababisha takriban kifo cha mtu mmoja na mamia ya majeruhi pamoja na kukamatwa kwa mamia ya watu huko Kenya, ambayo yote yamelaaniwa na wanasheria na makundi ya haki za binadamu. Nini ambacho kinaendelea Kenya? Serikali imetupilia mbali baadhi ya mapendekezo yenye utata, lakini imechukua hatua chache kupunguza hasira za umma. Wengi sasa wanataka mswada wote uondolewe, ingawaje tayari wabunge wameshapitisha baadhi ya marekebisho yaliyopendekezwa na serikali ili kutuliza hasira za umma ambazo zinaendelea kwa sasa nchini Kenya. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na wito wa maandamano na madai ya kwamba wabunge wapinge nyongeza hiyo ya ushuru. Marekebisho ya mswada huo yanaonekana kupitishwa, lakini baadhi ya vifungu vyenye utata vilivyowekwa hapo awali ni pamoja na mpango wa kuanzisha ushuru wa thamani ya mauzo wa asilimia 16 kwa mkate na ushuru wa asilimia 25 kwa mafuta ya kupikia. Pia kulikuwa na ongezeko lililopangwa la ushuru wa miamala ya kifedha na vile vile pia ushuru mpya wa kila mwaka wa umiliki wa gari ambao unafikia 2.5% ya thamani ya gari. Serikali imesema inaacha hatua hizi huku kukiwa na malalamiko ya umma. Ushuru wa eco unaelezwa ya kuwa ni tozo kwa bidhaa ambazo zinachangia kuharibu mazingira. Ni kifungu kingine muhimu cha mswada huu ambao umepitishwa ambacho sasa serikali imependekeza kufanyiwa marekebisho. Wakosoaji hao walieleza ya kuwa itasababisha kupanda kwa gharama za vitu muhimu, mfano nepi na vitambaa vya sodo. Lilionekana kuonyesha kutojali maslahi ya wengi, kwani wapo wasichana wengi ambao wangeshindwa kumudu bidhaa hizo mara nyingi. Kufuatia kilio, serikali imesema ya kwamba ushuru huo utatumika tu kwa bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje, ikisema kuwa hilo litakuza ukuaji wa viwanda vya ndani. Lengo jingine kuu ni bidhaa za kidijitali zikiwemo simu za mkononi, lakini pia kamera na vifaa vya kurekodia pamoja na television na radio. Kupanda kwa gharama za bidhaa hizi kunaonekana kuwa hatari kwa ukuaji wa uchumi wa kidijitali ambao Wakenya wengi wanautegemea kujikimu kimaisha. Sasa kodi kwa hospitali maalumu, mswada wa sheria ya fedha unatoa kodi ya asilimia 16 kwa bidhaa na huduma kwa matumizi ya moja kwa moja na ya kipekee katika ujenzi wa utayarishaji wa vifaa vya hospitali maalum. Sasa zenye uwezo wa vitambaa 50. Wakenya wengi wamekuwa na hofu ya kwamba hii inaweza kumaanisha gharama kubwa zaidi ya kupata huduma muhimu za afya kwa saratani, sasa kisukari, dialysis ya figo, lakini pia magonjwa mengine sugu. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya fedha Kuria Kimani ametupilia mbali madai ya kwamba mswada huo unaleta ushuru kwa wagonjwa wa saratani na kuyataja bungeni kama uongo. Sasa ghasia bado zinaendelea kule Kenya, lakini kubwa ni kuweza kupinga kile ambacho kimepitishwa na serikali ya nchi hiyo. Mimi naitwa Manon, hii ni Wananchi TV.